E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe, na huo ujumbe tumekwisha kukuletea, lakini waja wamechimba ndani zaidi wakasema kwamba Mange Kimambi huu ujumbe wake bwana ambao kauandika, mara ya kwanza sisi tulikuwa tunadhani labda amejiandikia mwenyewe na nini, au sio? Ya ndo taarifa ambayo tumekwisha kukuletea kwamba bwana Mange Kimambi kasema ana bwana, lakini yule bwana hawezi kumposti kwa sababu ni bwana wa kuibaiba, si bwana wake mmoja. Kwa manake anakuwa na hofu kwamba bwana nikimposti labda nitazua kizaazaa, lakini pia yeye bwana hataki pia kupostiwa. Sasa waja wakaenda mbali zaidi wakautafasiri huu ujumbe wa Mange Kimambi na kuleta maana nyingine kabisa ambayo iko nje ya boksi na vile ambavyo si tulifikiria, au sio? Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hapa maua mawili kwenye akaunti yake ya Instagram. Ua la kwanza akaandika na kupenda, ua la pili pia akaandika na kupenda. By the way ni ua moja lakini ameliposti mara mbili. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi kwenye caption akaja akaandika kwani kujinunulia maua na kuposti Insta shingapi? Kwani kujinunulia maua na kuposti Insta shingapi? Basi leo na mie najiona kwamba basi leo mamain wanajiona wajanja kisa sisi michepuko hatuwezi kuposti. Manake wale mamain manake wake halali wanajiona wajanja kwa sababu sisi michepuko, Mange Kimambi anakuambia sisi michepuko hatuwezi kuposti. Basi leo mamain wanajiona wajanja kisa sisi michepuko hatuwezi kuposti. Anasema siku ishe tu jamani, maana wanajifanya wanapendana na huku kamati ya roho mbaya tunaujua ukweli. Hicho ndo kitu ambacho kaweza kukiandika Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana, kuna watu ambao wana wanaume lakini wale wanaume sio wao, kwa hiyo hawawezi kuwaposti kwa sababu wale wanaume hawataki kupostiwa kwa sababu wanawake zao. Sasa watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba huu ujumbe bwana unamuhusu Hamisa Mobetto. Huu ujumbe unamuhusu Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto bwana ndo mtu ambaye alionyesha tu zawadi lakini hakuonesha nani ambaye kampatia hizo zawadi. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ana date na mume wa mtu. Hamisa Mobetto ana date na mume wa mtu. Lakini pia hata Juma Lokole pia ameweza kustukia sana baada ya Hamisa Mobetto bwana kujinunulia zawadi na yani kuposti kwamba amenunuliwa zawadi, lakini Juma Lokole akasema kwamba amejinunulia mwenyewe. Juma Lokole bwana, fact ambayo kaweza kuitumia kusema kwamba Hamisa Mobetto kajinunulia zawadi mwenyewe ni kwamba kwenye ile kadi ujumbe ambao unaonekana umeandikwa pale umeandikwa kwa ile tunasema ni mwandiko wa kike, au sio? Ya mwandiko wa kike kwamba mtu aliyeandika pale inaonekana ni mwanamke. Sasa inakuwaje mwanaume anatuma zawadi alafu mwandiko wa kike? Bwana hapa Mange Kimambi baada ya kusema hivi, maana yake ni kwamba Hamisa Mobetto inavyoonekana ni kweli huenda anadeti na mume wa mtu. Yakaja akasema kwamba tunawachora tu wanavyoitwa one and only. Kwamba bwana hao wake wengine tunawachora tu wanavyoitwa one and only. Mwingine akaja akasema mwaka huu hujaopoa vibabu. Kwa sasa kwamba wanajikutaga wenyewe kwamba wanajikuta wenyewe mtapostiwa Insta lakini out inatolewa mie patamu hapo michepuko oye. So hapa anasema kwamba wanajikuta wenyewe wanapostiwa Insta lakini out wanatolewa michepuko. Kwa sasa kwamba leo kila ukipiga simu kwa mwanaume unaye chat naye everyday anapokea mwanaume. Kwamba leo kila ukipiga simu kwa mwanaume unaye chat naye everyday anapokea mwanaume. Anasema wife acha masihara, mume hapigiwi siku moja. Mume hakungwi. Mume hakungwi siku moja. Wenzako wanalelewa watoto na bank account wanafunguliwa. Shauri yako wewe, chunga nyumba pamoja na simu. Wenzio wamepelekwa vacation ili wasisumbue kwenye simu. So hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kila leo ukipigia mwanaume wako simu ambaye unachat naye everyday anapokea mwanamke.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba wewe ikikukalia vizuri hata mchepuko unaposti tu. Tutajuana mbele ya safari. Mbona kuna mtu nimeona mmoja amepostiwa na watu wawili lakini nimevunga. Huyu hapa mwingine akaja akasema dadangu asante kwa kutufariji sisi michepuko. Kwa sasa kwamba tunasubiri siku iishe, tuendelee zoezi la kuwaliza tu mpaka walie kama panya. Mwingine pia akaja akasema vina muda basi, wanatufanya sisi tuonekane hatupendwi lakini tunapendwa kuliko wao au mameni. Mwingine pia akaja akasema my Valentine Madam Mange Kimambi, kwa sasa kwamba wewe mposti uharibu siku, wakae kwa furaha, wana raha gani wakati we uko peke yako saizi? Eti kwamba wakae kwa furaha wana raha gani wakati uko peke yako sasa hivi? Kwa sasa kwamba bora wewe, mie nimeenda kupiga picha maua huko Dubai. Soon na Arusha status na caption ya kiromantiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi mpaka muda huu naweza pata maua jamani, nikajinunulia alafu na kazangu mara kwamba na kazangu mara geti la Ugogwa naenda kufungua, yani najiandaa kama sijui yaliyopo. Sijui maana gani huyu jamani, ameandika ovyo ovyo kweli yani. Mwingine akaja akasema ngoja tujifunze Uislamu wetu, ngoja tujifunze Uislamu wetu ndugu zangu, tuinue utajo. Tuinue utajo jina lako Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwingine pia akaja akasema wewe ndugu yangu Mange Kimambi, wewe unaonekana ni mtundu sana. Mwingine pia akaja akasema wewe waache tu leo wanatesa kwa zamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni mimi kabisa, ua langu, pesa yangu, upendo kwa wote. Eti ua langu anajinunulia mwenyewe, upendo wangu, pesa yangu, upendo kwa wote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umetisha Mange Kimambi, ni bora kujipenda mwenyewe tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.